Kinachoendelea vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Zaidi ya makomando 200 wa Ukraine wanafanya mazoezi huko Zaporizhzhia. Afisa Vladimir Rogov anasema makomando wanafanya mazoezi ya kusonga mbele kutoka kijiji cha Vladimirskoye karibu na mji wa Zaporizhzhia na kutua karibu na bandari ya kiwanda. Zaidi ya wanajeshi 200 wa operesheni maalum za Ukraine wanafanya mazoezi kwenye majengo ya kiwanda cha Zvezda katika mji unaoshikiliwa na Kiev wa Zaporizhzhia ili kuweka kikosi cha mashambulizi. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa vuguvugu la We Are Together with Russia, ameweza kudokeza hayo Jumanne Novemba 1, 2022. Nikimnukuu anasema kiwanda cha Zvezda ndicho eneo la mafunzo kwa vikosi maalum vya operation. Kuna zaidi ya askari 200 kati yao huko. Makomando wa Kiukraine wanafanya mazoezi kwenye uwanja wa ndege wa Zvezda, alibainisha. Sehemu kubwa tupu za kuhifadhi mafuta ziko hapo kwa umbali fulani kutoka kwa majengo ya makazi na eneo hilo limezingirwa kabisa. Wanafanya mazoezi mara kwa mara ili kupeleka kikosi cha mashambulizi kutoka ukingo wa kulia wa mto Dnieper hadi ukingo wa kushoto Rogov. Kumbuka mazoezi ya makomando hao kutoka kijiji cha Vladimirskoye karibu na mji wa Zaporizhzhia. Lengo lao ni kutua karibu na bandari ya mtambo huo. Kumbuka hapo awali walifanya mafunzo huko Volnoandreyevka ambayo ni mbali kidogo. Sasa wanafanya mazoezi kwenye majengo ya biashara. Lakini wakati hayo yakiendelea, Magharibi imeelezwa kwamba inashindwa kukana kuhusika katika shambulio la Sevastopol, ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa Urusi umesema. Dmitry Polyanskiy pia amebainisha kuwa nchi zinazoendelea zilizoonekana kuwa za tahadhari zikisisitiza nia yao ya kufanya mpango huo ufanyike, nchi za Magharibi zilishindwa kukana moja kwa moja kuhusika kwao katika shambulio la Sevastopol wakati wa mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya Jumatatu Oktoba 31, 2022. Naibu mwakilishi mkuu wa kwanza wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Dmitry Polyanskiy alisema, tulitaja ukweli kulingana na habari kutoka kwa Wizara ya Ulinzi ya Urusi ikionyesha kwamba Urusi inalazimika kusitisha ushiriki wake katika mpango huo. Kwa kujibu cha kufurahisha vya kutosha, hatukusikia kukanusha moja kwa moja kwamba Waukraini walifanya mashambulio hayo kwa usaidizi wa washikaji wao wa Magharibi. Wajumbe wa nchi za Magharibi walitulaumu kwa urahisi kwa hali ilivyo kwa ujumla. Walikumbuka mgomo wa miundombinu ya Ukraine. Walijaribu kutisha kwa kutulaumu kwa sababu ya njaa inayowezekana ulimwenguni kutokana na hatua za nje, na wakaitisha kwa kurudi mara moja kwenye mkataba huo. Mwanadiplomasia wa Urusi pia alibainisha kuwa nchi zinazoendelea zilizoonekana kuwa za tahadhari zikisisitiza nia yao ya kufanya mpango huo ufanyike. Ilifaa pia kutambua kwamba naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayehusika na masuala ya kibinadamu Martin Griffiths, ambaye pia alishughulikia suala hilo kwa uangalifu, alikiri kwamba matumizi ya njia za kibinadamu kwa madhumuni ya kijeshi yanapingana na makubaliano yaliyofikiwa huko Istanbul. Wizara ya Ulinzi ya Urusi hapo awali ilisema kwamba kutokana na ukweli kwamba utawala wa Kiev ukiongozwa na wataalamu wa Uingereza ulifanya shambulio la kigaidi dhidi ya meli ya Bahari Nyeusi na meli za kiraia zilizohusika katika kulinda ukanda wa nafaka, Urusi iliamua kusitisha ushiriki katika utekelezaji wa mkataba wa mauzo ya nje ya chakula kia Ukraine. Hapo awali wizara hiyo iliripoti kuwa utawala wa Kiev ulifanya shambulio la kigaidi lililohusisha ndege 9 zisizo na rubani na magari 7 ya baharini yanayojiendesha yenyewe. Hata hivyo, jeshi la Ukraine limepata hasara ya takriban wanajeshi 70 katika jaribio lake la kusonga mbele katika eneo la Berislav. Naibu gavana wa mkoa wa Kherson, Kirill Stremousov, ameweza kueleza Jumanne ya Novemba 1, 2022. Nikimnukuu anasema takriban wanazi 70 wa neo-Nazi wameuawa. Jeshi la Ukraine linaendelea na majaribio yasiyofanikiwa ya kuvunja ulinzi wa Kherson. Naibu gavana wa mkoa wa Kherson anasema mnamo Oktoba 31 kwamba wanajeshi wa Ukraine walijaribu kusonga mbele katika eneo la Berislav, lakini wanajeshi wa Urusi walizuia mashambulio haya na kuharibu vifaru viwili vya adui. Hasara za wafanyakazi wa jeshi la Ukraine zilikuwa zikitajwa wakati huo. Lakini shirika la kimataifa la kudhibiti nguvu za atomic limesema kwamba limeanza ukaguzi nchini Ukraine kama sehemu ya uthibitisho huru juu ya madai ya Urusi kwamba Kiev inatengeneza kile kilichoitwa mabomu machafu.
Kulingana na shirika hilo, wataalamu wake tayari wameanza ukaguzi na wanatarajia kumaliza muda mfupi ujao shughuli za kuthibitisha madai hayo kwenye maeneo mawili nchini Ukraine. Taarifa hiyo imeongeza kwamba mkurugenzi wake Rafael Grossi baadaye wiki hii atatoa hitimisho la awali kuhusiana na kile kilichoonekana katika maeneo hayo. Urusi inaishutumu Ukraine kwa kujiandaa kutumia mabomu hayo dhidi ya wanajeshi wake huko Kiev, ikihisi kwamba Urusi yenyewe ndiyo inayotaka kutumia mabomu hayo. Lakini rais wa Urusi Vladimir Putin amesema mashambulizi kwenye miundombinu ya Ukraine kwa sehemu ni ulipizaji kisasi dhidi ya hatua ya Ukraine kuzishambulia meli zake kwenye Bahari Nyeusi mwishoni mwa wiki iliyopita. Amesema kwenye mkutano na waandishi wa habari uliorushwa kwenye television kwamba hawajaishia hapo, hali inayoashiria mashambulizi zaidi yanaweza kufuata. Urusi iliishambulia kwa makombora mitambo ya kusambaza nishati katika mji mkuu wa Ukraine Kiev, na kusababisha karibu maghorofa 250,000 kukosa umeme usiku wa jana. Meya wa Kiev Vitali Klitschko alisema mji huo kwa kiasi bado hauna huduma za maji, ingawa ameahidi kurejesha taratibu huduma hizo. Jumatatu, Urusi kwa mara nyingine ilivurumisha makombora na kuharibu vituo vya kusambaza nishati katika mji wa Kiev na miji mingine. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.